Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mmeshindwa kuifunga Yanga mbovu, mtaifunga Yanga ipi? Maoni ya wadau na mashabiki wa Simba ndio wanavyosema.
Kwa ile mbovu ile Yanga. Sasa kuna mabadiliko gani labda mpaka mkaite mbovu? Si ndio Yanga ambayo nyinyi mnaisifia kwamba Yanga ina quality, Yanga bora, mkikaa kwenye vipindi vyenu vya michezo, oh, Yanga hii sijui level hii mpaka Simba afikie sio leo. Hii level tunaiona sipo juu. Yanga baya ni leo ishakuwa mbovu tena, si ndio mdogo wangu? Yanga mbovu. Simba sisi unajua kuna vitu mnashindwa kutuelewa. Yanga sisi wanatuwini nje ya uwanja sio ndani ya uwanja. Yanga wanatuwini nje ya uwanja sio ndani. Mechi dabi zote Yanga ambazo wanatufunga sisi. Dabi pekee wanachezea mpira mkubwa, ile dabi wanatufunga goli 5 peke yake. Dabi zote mpira mkubwa tunacheza sisi, wanatufunga nje ya uwanja. Jana umeona quality ya wachezaji mmoja mmoja, kwa Magari basi ana quality kubwa. Aula ana quality kubwa. Nani Luemba ana quality kubwa. Ukimwangalia Selemani Mwalimu ana quality kubwa. Jana tumewachezea uwanja nusu uwanja kwa dakika 40 nzima nusu uwanja. Quality ya wachezaji wa Simba wamejiandaa wao nje ya uwanja, wamejipanga nje ya uwanja. Fitina, wamedili na waamuzi, haina shida. Ila uzuri Rais Karia alisema, mwamuzi ataharibu mechi, tutakutana mahakamani. Sisi tushamwandaa wakili wetu tayari. Tumeshamwandaa Kibatala. Jumanne kesho.
Nampenda Kibatala.
Mapema tena hiyo Kibatala mahakamani hiyo. Kwenda kuwapeleka jopo la waamuzi wote kwenda kuangalia sheria gani waliotumia kile kibendera kunyanyua eti ile sio goli, wametumia kigezo gani?
Mandala wanasema yale magoli aliyoyakosa Loemba kama angefunga pengine msingekuwa mnazungumza lawama za muamuzi.
Kweli yale magoli tungeshinda tusingekuwa tunalaumu saizi lawama za mwamuzi, lakini nakwambia Yanga wanacheza nje ya uwanja, waliutembea ule uwanja kutwa nzima, siku tatu wanaochezea ule uwanja. Huwezi amini, Luemba akifika kwenye goli, akipiga goli linahamishwa linahamia pembeni. Akifika kwenye goli akipiga linabonyezwa chini goli hivi. Kwa hiyo tumeshindwa kupata matokeo jana, ila fresh tukutane. Ila kwa taarifa ambazo ninazo za ndani. Kwanza Pacome haumwi. Msijidanganye kama Pacome anaumwa. Haumwi. Na ndio maana nisikiliza.
Shida
Na ndio maana Pacome kipindi anaenda alifanya hivi. Alifanyaje vile?
tawachinja.
Alichinja. Ulimuona jana? Kwa nini achinje? Wewe ujiulize maswali. Pacome kamuomba kocha yake, kamuomba kocha. Kocha naomba kwenye dabi usinipange hata sabu mpaka Aula aondoke. Kwa sababu nikicheza na Aula uwanjani nitaonekana kituko, kichekesho. Kasema sitaki, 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 sitaki. Kakataa.
Mandala Pacome alisema
Sitaki unipange kwenye dabi. Hata sabu sitaki nionekane. Aula akiwepo uwanjani nitaonekana mimi kituko. Jana mlimuona Aula uwezo wake anaocheza uwanjani. Mlimuona jana nani yule? Nani anaitwa Gwe? Alionyesha kiwango kikubwa sana uwanjani. Timu ya Simba inacheza, sisi tunadhulumiwa. Marefa hawataki Simba ipate matokeo. Marefa hawataki Simba ishinde. Na kuanzia leo, onyo kwa waandishi, onyo, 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 onyo kwenu nyinyi waandishi, onyo kwenu nyinyi wachambuzi, onyo.
tupe onyo baba, tupe onyo, tunalipokea.
Sitaki tena nisikie eti Yanga ina quality.
Quality ya Yanga hujaiona
Sitaki nisikilize. Sitaki kuanzia leo kusikia mwandishi, kusikia mchambuzi anasema Yanga na quality. Jana mpira mmeuangalia uwanjani. Timu gani ina quality?
Yanga Afrika,
We Yanga we. Timu gani ina quality?
Mnyama Simba ni kama ameupiga mwingi jana.
Sio kama huyu hajui mpira afu wewe mtoto wewe hujui mpira wewe. Huyu Yanga watoto si Yanga. Sikiliza, ngoja no. Ili uone quality ya uwanjani, angalia body position. Jana timu gani ilikuwa inaongoza kwa body position uwanjani?
Simba Sports Club,
Ilikuwa inaongoza. Ulitumia kigezo gani kuniambia Yanga ina quality?
kwa sababu Yanga wanasema wao wana quality
Sio wao. Wewe nimekuuliza kwa uwezo wako wa uandishi, wewe umechoma chuo au umekimbia magari ya njano? Wewe umekimbia magari ya njano. Umetumia kigezo gani kuniambia Yanga ina quality?
ya zile amejijibia mwenzangu
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu mdogo wangu, hamna kitu. Kakimbia magari ya njano, kakimbia umande. Timu ili uangalie na quality, unaangalia body position. Azam TV hawajaficha jana. Mmeona body position imeonyesha uwanjani. Ally Kamwe mwenyewe kakiri. Ally Kamwe kakiri kwamba Yanga amezidiwa, uje ubishane na kazi yako. Ally Kamwe mwenye Yanga yake kakiri kwamba tumezidiwa sisi uwanjani. Alishindwa tu kusema ukweli kwamba lile goli, alishindwa tu kuongea hapo.
Mandala, unavyolalamika kuhusu lawama za muamuzi, Yanga nao wanalalamika ile offside ya Dube. Dube alikuwa karibu na kufunga.
Sawa, kweli kweli kweli. Dube alifunga golini. Sikiliza, nisikilize. Kanuni za sisi makocha tukifundisha wachezaji, Hata kama offside funga, tutajua kwenye VAR. Alifunga. Uliona kuna nyavu itikisika ya Simba jana, uliona? Nyavu za Yanga Simba zimetikisika. Kwa hiyo huwezi kusema ati alikuwa anafunga jange paisha nyamu mjui Dube. Nyamu mjui Dube kazake kupaisha. Angeambiwa pale afunge sio offside angepaisha pale. Nyinyi mmemsahau Dube nyinyi. Hawa nataka mfanye tu Yanga Yanga. Goli tumepata sisi. Sisi ndio tumedhulumiwa jana, kesho Jumanne mahakamani. Jiandaeni na kamera zenu mahakamani. Jumanne mahakamani tushamwandaa Kibatala. Sikiliza, Ngwale, andaa kamera. Andani kamera wote. Andaa kamera Mtanange, andaa kamera wote, andaeni kamera wote. Tunaenda kumshtaki jopo la maamuzi wote kama alivyosema Rais Karia. Refa mwamuzi ataharibu mchezo mahakamani. Kesho Jumanne mahakamani mapema tu.
Gepu la pointi linawafanya Young Africans kuendelea kuwa kileleni.
Nisikilize, sisi tumefurahi kupata sare ugenini. Tumefurahi kupata sare ugenini. Karibuni Yanga nyumbani, Gombani Pemba.
Nyie mnapeleka mechi wapi?
Gombani Pemba, karibuni. Karibuni Gombani, Gombani. Tunaenda Gombani Pemba baba. Hatuachi. Gombani Pemba. Pemba nako Tanzania. Zanzibar Tanzania, Dar es Salaam Tanzania. Tumeamua. Hiyo tarehe ngapi? Tarehe 3 inakuwa tarehe ngapi? Mei. Mwamposa ana kazi yake taifa. Ana kazi yake taifa. Sisi tunaenda huko Migombani na sisi. Mwamposa ana kazi yake taifa, sisi tunaenda huko Migombani. Sisi hatutaki tena hapa. Hatutaki kwa tunachagua sisi uwanja Migombani.
Hizo pointi za Yanga 5 unaweza ukazifikia.
Ligi bado, ligi bado. Kwa Yanga hii Yanga unavyoiona hii. Hii Yanga unavyoona waache kupoteza pointi 3, pointi 7 zote anapoteza pointi zote. Zote anapoteza, tunampita tunachukua ubingwa.
Kama nyie mmeshindwa kumfunga nani atafunga?
Wapo watu ambao watawafunga. Kuna Azam, kuna watu kibao hapo Patiala.
Umeshindwa kumfunga.
Mimi sijashindwa, mimi nimedhulumiwa. Mimi nimedhulumiwa, sijashinda mdogo wangu wa Yanga. Sijashindwa mimi mdogo wa Yanga. Mwandishi wa Yanga, mimi sijashindwa.
Mandala.
Mama Boko umemuona?
Mama Boko,
Mama Boko.
Poa.
Mbona kinyonge sana?
Mmeshindwa kumfunga.
Nimefunga saumu kali.
Kafunga. Msimtengue saumu yake.
Saumu kali. Naongea si kama hivi ila mimi nimefurahi. Nimeona wanangu wameupiga mwingi, roho yangu imekunjuka, imefurahi. Najua tumeanza basi tutamaliza.
Basi.
Nini kimekufurahisha? Imenifurahisha wanangu walivyocheza vizuri na tumepata goli, tumezulumiwa. Tunasema inshallah Mungu yupo, ila tukiwarudia tena na tushaona mpira wao wana udhaifu. Kwa hiyo tutawapiga mwanzo mwisho.
Mama Boko, ile nyimbo yetu ile unaikumbuka? Ile nyimbo ngoja ile nyimbo yetu ile. Wanaosema Simba mbovu, wanaosema Simba mbovu. Mbona muami? Timu ziko nyingi. Mnaosema Simba mbovu, wanaosema Simba mbovu. Mbona muami? Tukutane studio. Tunaenda studio kwa Maneke.
Kutengeneza Tunataka tuitoe hii nyimbo.
nyimbo tunaitoa. Mama Boko official Mandala.